Wakazi wa mtaa wa Nyerere Road, kata ya Kalangalala wilayani Geita wameitaka serikali kuingilia kati suala la watoto wanaoishi mitaani ambao kwa sasa wameanza kuhusika na matukio ya uhalifu ikiwemo wizi wa mali za wananchi na kuwajeruhi baadhi yao. Wanaamini hatua madhubuti zinahitajika haraka ili kulinda usalama wa jamii. Baadhi ya wakazi wakiwemo mamalishe wa eneo hilo wametoa maoni yao baada ya kuwakamata watoto wawili wa mtaani wenye umri wa miaka 12 na 13 waliokuwa wameiba masufuria zaidi ya 12 na kuyauza kama vyuma chakavu. Wakizungumza katika ofisi ya mtaa wa Nyerere Road mjini Geita, walisema wamekuwa wakiishi kwa hofu kutokana na kuongezeka kwa visa vya wizi. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyerere Road, Dua Isa, ametoa onyo kali kwa wafanyabiashara wanaotumikisha watoto wa mitaani kwa kazi mbalimbali. Amesema hali hiyo inachangia kuongezeka kwa idadi ya watoto mitaani na kuwakosesha nafasi ya kurejea makwao. Kwa upande wake mtendaji wa mtaa huo George Maguga ameeleza kuwa watoto waliokamatwa wanatoka Sengerema mkoani Mara na Ngara mkoani Kagera, ambapo kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi na idara ya ustawi wa jamii wameendelea kuwakamata watoto hao na kuhakikisha wanarejea makwao. Hii ni News Update Media.
Naitwa Latifa Hamisi, mkazi wa Geita huku. Asubuhi mimi naenda nafika kazini, namkuta bosi wangu yuko nje na babu. Kaona machokolaa wengi wako na sufuria wamelishika na vijana wawili wameshikilia ile sufuria. Kwa kuwafuata wale, yule mkaka tuliomwambia yule kijana chokolaa atufanyie upelelezi, akasema ndo tulikuwa tunawaleta hawa, tumewakamata nalo. Kwa hiyo tukaongozana nao mpaka kwenye ofisi ya mtendaji hapa. Baadaye huyo kijana akasema, akaenda kutuonesha sehemu ambako ameuzia ile sufuria. Na tumefika kule kwa huyo baba ambaye ameyachukua hayo masufuria wanapimiaga kwake, hakutuonesha ushirikiano. Yeye tumefika pale akawa yuko busy na mambo yake, na alivyotuona ikaonekana kama amejua. Akawa anakataa tuangalie kwenye sehemu yake inayotunzia vitu. Baadaye tuko na migambo hao wakafosi, tukaangalia kweli, tukaona baadhi ya sufuria zetu zishapondwa pondwa, zimeshakuwa scraper.
Kwa majina naitwa Doto Twaibu. Vyombo akasema ndio, nikabidi niingie ndani niende kuangalia kweli jikoni. Maana tulivyo pale kwa nje dirisha kwanza ndio lililokatwa. Baada ya kukatwa ndo akawa wamenyanyua vile vyuma vile. Basi baada ya hapo nilivyoingia ndani ni kweli nikakuta vyombo hamna. Masufuria yote yamebebwa, imebaki sufuria moja na hotpot na kikaango cha chapati na cha kukaangia dagaa. Baada ya hapo ndo nikarudi nje sasa kuangalia utaratibu utakaofanya. Tukakaa pale nje tunajadili jinsi ya kufanya. Kuna uchafuzi wa mazingira, wanabomoa vitu, wanabomoa majumba ya watu, wanaiba. Hata kama kuna masinki kama hapo, wanakuja wananyanyua vile vyuma wanapeleka wanaenda kuuza huko kwa.
Natumaini ngazi zingine zaidi zitafuatwa kufuatana na ngazi vyombo vya sheria. Hawa wanaonunua hizi mali itabidi wakati mwingine wao wanaenda kukaguliwa nyumbani kwao. Inawezekana wameishapewa mali nyingi za wizi, lakini na wao hawataki kusema. Na yote inatokana tu na ile shida ya njaa, kwamba mimi nimenunua bei ndogo, nitauza bei kubwa, nitapata faida yangu. Sasa labda tukiwa hawa wanakamatwa alafu wanaenda kufanyiwa search, tukibainika na vingine, labda kidogo hili tatizo linaweza likapungua.
Kwanza wimbi la hawa watoto maarufu wanaitwa chokola. Hili wimbi lipo la watoto wengi kama nilivyotangulia kusema kwa taarifa tu za hawa watoto, ukiangalia mmoja ametoka Mugumu Serengeti na mwingine ni mzaliwa wa Ngara. Kwa tuna watoto wa aina hii kutoka mikoa tofauti tofauti, lakini kwa sababu hapa ndo mjini, wote wanaingia hapa. Jitihada za serikali tunachukua kupitia mamlaka ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji na watu wa ustawi, wanatoa kibali cha kuwakusanya hawa watoto